Siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu haiwezi kuwa siku nzuri kwa Watanzania wote, kwani imepokea taarifa za kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taarifa za kifo cha Rais John Pombe Magufuli zilitolewa na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama una kumbukumbu nzuri, Rais Magufuli alikuwa karibu sana na wasanii na hilo limejithibitisha wakati wa kampeni zake, ambapo aliambatana na wasanii katika kampeni hizo. Pia aliweza kuwapa zawadi hadi wasanii wengine kuweza kucheza nyimbo zao. Stamina Shorobwenzi ni mmoja wa wasanii wa hip hop ambao siku za hivi karibuni alitajwa na Rais Magufuli kwamba wimbo wake wa Baba ambao amemshirikisha Profesa Jay ndio wimbo ambao anapenda kuusikiliza kwa sasa. EATV na EA Radio Digital imefanya mazungumzo na Stamina kuhusiana na kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli, hasa kwa kuwa ni kiongozi na rais ambaye alikuwa anapenda wimbo wake. Stamina anafunguka kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli, atakavyomkumbuka na alilojifunza katika uongozi wake.
Taarifa nilizipata jana usiku ni kwenye siwezi kuziongea taarifa za kifo, siwezi kuzipokea taarifa za kifo kwenye furaha. Kwa hiyo nilizipokea kwa huzuni, kwa masikitiko.
Okay, sawa. Stamina, si kwamba Rais Magufuli anasema ngoma yako ambayo umemshirikisha Profesa Jay Baba ndio ngoma ambayo anaipenda. Kwanza binafsi ile uliipokeaje?
Kauli ikitoka kwa rais inakuwa ni kama sheria. Kwa hiyo kufanya rais apende wimbo wako sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na ni heshima kubwa. Kwa hiyo nilipokea kwa heshima kubwa sana, kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana zinatoka na kuna wasanii wengi sana pia. Kwa hiyo mpaka kuwa mimi ni kitu ambacho kiliniencourage na kunipa power. Kwa hiyo nilifurahi na pia ilinizidi kunipa nguvu.
Umeshawahi siku moja labda kuwaza rais atakuja kupenda wimbo wako au wimbo wako akawa anaufuatilia anausikiliza zaidi? Ushawahi kuwaza hilo swala?
Kwangu mimi hakikuwa kitu cha ajabu sana, kwa sababu hata wimbo wangu wa Wasiwaze pia ulikuwa wimbo wake Favorite. Tulivyokuwa kwenye kampeni huko aliweza kutuambia. Kwa hiyo siku niliona kabisa kwamba kumbe vitu ninavyovifanya mimi rais anavipenda. Tulivyokuwa kwenye kampeni, Mheshimiwa Polepole pia tulikuwa tunaongea naye akasema bwana Asiwaze pia ni moja kati ya nyimbo ambazo rais pia anazipenda. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni jinsi gani ambavyo walikuwa wanakubali aina za muziki yangu.
Okay, sawa. Labda Stamina, umejifunza nini kwenye uongozi wake na binafsi utamkumbukaje Rais Magufuli?
Nitamkumbuka kwa kila kitu. Amefanya vitu vingi ndani ya muda mfupi. Amefanya vitu vingi sana ndani ya muda mfupi. Alikuwa ni kiongozi kweli, kwa hiyo nitamkumbuka kwa mema yake na wala sitamkumbuka kwa mabaya yake.